Tuende sasa katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho. Mimi ninalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, Gwiji la Habari, Jamvi la Habari na pia gazeti la Bingwa.
Okay, mi na gazeti Mwananchi, Mtanzania na gazeti Nipashe, Championi na Mwanaspoti katika michezo.
Ha.
Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu kabisa ameandika Maalim Seif anasema muda utazungumza, ni kuhusu ombi la wazee wa CHADEMA kumtaka ajiunge na chama hicho. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 5. Bobi Wine balozi watoleana tuhuma, mjadala wa televisheni Marekani, ukurasa wa 35. Wataalamu wa afya wataja mbinu kuzuia ugonjwa hatari wa sepsis, ukurasa wa 3. Natumai Faraja umesikia? Ugonjwa hatari huo. Lugola apingwa kuhusu mahabusu kufia polisi, ukurasa wa 3 na habari hiyo kwa kina. Kubenea anasema Mwita Waitara aache kunifuatafuata, ukurasa wa 8. Na ukurasa wa pili anasema wasomi nchini wachambua mikopo ya China. Serikali yataja makosa mtu kuwekwa ndani saa 24. Umenipata hapo Faraja? Serikali yataja makosa mtu kuwekwa ndani saa 24. Sio mokotwa tu huko sijui huelekeleki ndani. Ndani. Kuna aina ya makosa ambayo ukikutwa nayo basi unaweza ukawekwa ndani saa 24.
Utawekwa ndani. Na kimsingi ukishawekwa ndani lazima upelekwe mahakamani, sio?
Ndiyo. Mwanzo wa mwisho utawala wa Makonda da, ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na ukurasa wa michezo unasema kumbe tatizo Simba Yanga. Mwakinyo kupokewa kifalme, wadau wa mpasomo. Hizo ni dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti Mwananchi. Faraja.
Haya, nikiliangalia gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, kubwa liliopewa uzito hapa ni Sumaye atoa kauli ngumu. Habari kamili katika ukurasa wa 4, akionekana katika picha, bila shaka picha ya maktaba ama anaonekana ni Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye akihutubia mkutano wa kampeni ya uchaguzi mdogo jimbo la Ukonga uliofanyika viwanja vya Mombasa jijini Dar es Salaam. Ni picha jana hii. Haya, Waziri Kangi kuwang'oa makamanda wa mikoa. Ni kauli ya waziri kwamba kuanzia sasa kituo chochote cha polisi ambacho kitawaweka rumande raia wasio na makosa ya kuwamo humo hata kwa nusu dakika, makamanda wa wilaya na mikoa husika watawajibika. Hiyo ni kauli ya Sauti ya Watu Tanzania Daima.
Gazeti hilo pia limeandika. Okay.
Haya, John Guninita fariki dunia. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Wafuasi 10 ya CHADEMA wakamatwa Mbeya. Habari hii pia katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Tanzania Daima. Na ugonjwa mpya hatari kwa vichanga wazazi. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo. Kubwa iliyopewa uzito hapa ni Simba ya iteka Mtwara, malaria yambakiza Kwasi da. Manake alikuwa naumwa, sio? Asante Kwasi. Amebaki da kwa sababu ya malaria.
Okay, pole yake.
Viingilio Simba na Yanga hadharani. Habari hii kwa kina utaipata katika ukurasa huu wa 23 gazeti la Tanzania Daima. Dimples atoa ujumbe mzito birthday yake. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 21. Anaonekana hapa amepiga picha na kama daktari, ni bila shaka daktari wake, maana amevaa kile kifaa cha kupimia mapigo ya moyo. Haya, ni hayo kwa ufupi.
Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Ijumaa leo anasema Chenge afumua kanuni za mawaziri, nyingine zinatafsiri mkokoteni baiskeli kuwa ni magari. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Akiba ya sukari inatosha miezi 3, Mwijage asema. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Lowassa Mbowe wawasha moto Monduli, ukurasa wa 4 pia. Waziri Kangi awakingia kifua polisi mauaji ya raia. Habari hii iko katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili unasema TFF yatangaza viingilio Simba Yanga. Na katika burudani Jay-Z ampiku P Diddy. Ukurasa wa 21 ampiku nini gazeti hili la Mtanzania litakujuza. Faraja.
Habari Leo, gwiji la habari, wao wanasema ni kauli ya maaskofu, sheria ya rushwa ifumuliwe. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Bosi mpya wa TAKUKURU kuunguruma leo, Diwani Athmani huyo katika picha ndogo. Ujerumani ya kwanza kuhamia Dodoma. Ni Ujerumani imekuwa nchi ya kwanza kufungua ofisi ndogo mjini Dodoma iliyozinduliwa jana mjini Dodoma. Katika picha anaonekana waziri wa mambo ya nchi za nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Augustine Mahiga na balozi wa Ujerumani wakizindua rasmi ubalozi mdogo wa Ujerumani jijini Dodoma. Hii ni picha ya jana. Mwijaga anasema akiba ya sukari inatosheleza nchi nzima. Mahitaji ya sukari nchini ni tani 670,000, kati yake tani 515,000 ni za matumizi ya kawaida na tani 155,000 ni za viwandani. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Mahakama ya mafisadi yatoa makucha yake Tabora. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa mwisho ni wakati wetu Yanga. Naam, Azam ishindwe yenyewe leo. Haya, Queen Darina anasema hajawahi kuchuja. Haya.
Haki ya Mungu. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele kabisa ameandika mzee mwingine wa kikombe aibuka da. Atibu kwa kutumia chupa, malipo buku 3 tu, umati wa miminika. Habari iko katika ukurasa wa pili. Na katika habari picha akionekana mtaalamu wa tiba asilia Jacob Kawawa akitoa huduma ya dawa inayotibu magonjwa mbalimbali kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika eneo la Feri sokoni jana. Faraja, umesikia? Buku 3 tu, chupa yako umepona.
Okay.
Asimulia alivyonusurika kwa kipofu kutumia kope bandia, ukurasa wa 3. CCM Mbeya watangaza mkakati kumng'oa Sugu, ukurasa wa 21. Ukurasa wa pili nasema sampuli maji yenye sumu za chukuliwa. Ukurasa wa 7 mzee avamiwa ajeruhiwa na fisi. Kupaa bei ya sukari kwa mujibu wa waziri, ukurasa wa 3 una habari hiyo kwa kina. Ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe anasema Simba Yanga iko pale pale, nyota wake watakaoitwa Stars watachelewa kuingia kambini. Mbelgiji Simba aipania Ndanda na Neville afunguka hatma ya Pogba, ukurasa wa 30. Una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina.
Haya. Kubwa katika jamvi la habari, vigogo CUF wamvaa Maalim Seif. Wasema hawatayumba katika uchaguzi wa 2020. Wamesema alishahamia huko kabla ya kukaribishwa.
Kwamba alishahamia CHADEMA kabla ya kukaribishwa.
Wajivunia damu mpya katika uchaguzi ujao wa Zanzibar. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti hili pia limekuja na habari inayosema Ujerumani yafungua ofisi ndogo, ofisi ya kibalozi Dodoma. Lakini jingine ni kuelekea miaka mitatu ya JPM, marubani wanafunzi warahisishiwa kazi. Ukurasa wa 3 habari hii ipo kwa kina. Na DC Jokate NMB wakubaliana kuing'arisha Kisarawe katika namna ipi? Ukurasa wa 3 yamo kwa kina hayo. Na DAWASA kujenga mitambo mikubwa ya kuchakata maji taka na itakuwa na uwezo wa kuchakata lita milioni 247. Ni kwa siku, kwa mwaka au kwa nini? Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4 utaipata vilivyo. Na ukurasa wa mwisho unaandika habari za kimichezo. Kocha Simba ampotezea Nio nzima. Nini kimetokea? Hayo utayapata pia katika ukurasa wa mwisho. Maradona arudia kazi ya ukocha. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Jamvi la Habari. Ni hayo.
Naam, sasa nimeshika gazeti la michezo, gazeti la Championi limeandika Mo Dewji aikopesha Simba bilioni 6. Mamilioni ya mwagwa Yanga. Katibu athibitisha kuhusu mamilioni hayo. Taarifa za Manji za rejesha furaha Yanga. Kisa uchaguzi Simba SC wanachama watinga Ikulu na Simba yaongoza timua timua makocha. Limeandika gazeti la Championi. Kagere mfungukia beki Man United. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi, kocha mchimbia mkwara mzito Rashford.
Habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa 21. Na Jack Pemba anasema sasa hivi nina utajiri wa ukweli na kuja Tanzania. Makelele asa Mourinho kachoka. Dondoo za habari za michezo katika gazeti la Championi Ijumaa ya leo.
Bingwa wao wanasema Simba watua Mtwara, full nondo, Mbelgiji hataki utani, aipangia Ndanda kikosi kinachowapa presha Yanga. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Try again anasema mimi sio mroho wa madaraka, na Yanga wapewa mchongo. Mchongo gani? Haya yote katika Bingwa utayapata. Wakitumia ipasavyo huo mchongo, watu wataheshimiana msimu huu. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Kuziona Simba na Yanga 7,000. Maelezo zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Haya. Amunike asimulia amri, asalimu amri kwa Mkude. Habari hii kwa kina pia katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa mwisho uchokozi huo, Bek Inter amponda Ronaldo ampatano Mbappe. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa. Ni hayo kwa ufupi.
Nami nikamilishe mapitio magazeti kwa gazeti la michezo la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa juu nasema bunduki hizi zaje Yanga. Yumo star wa TP Mazembe Zahera awaambia Simba watapata tabu sana. Nikimnukuu anasema wachezaji hawa ndio wataifanya Yanga kuwa tishio Afrika. Viongozi wanaweka mambo sawa, maneno yake Zahera, kocha wa Yanga. Try again afunguka mazito Msimbazi. Neville ataka Pogba auzwe. Na Kagere anasema eti ninja muulizeni Eric Bailly ananijua. Na katika burudani Irene Uwoya anasema ha, bila dogo janja anaishije sasa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti.
Kwani umeachana?
Hapana, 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 hawajaachana. Anasema sasa bila dogo janja anaishije. Maneno tu katika
Okay. Vibwagizo.
Ehe. Kimbiza Kylian Mbappe awaweka pembeni Ronaldo, Messi. Hiyo katika ukurasa wa nyuma. Mbappe achana na rekodi zake zingine, lakini aweka jina lake juu ya kitabu akifunga bao kwenye kombe la dunia akiwa na umri wa miaka 19 tu. Real Madrid uhakika kumnasa Neymar, ukurasa wa 7 una habari hiyo ya michezo kwa kina, ilikuwa ni gazeti la Mwanaspoti Ijumaa ya leo. Faraja, mimi nimekamilisha mapitio ya magazeti.
Nami nimekamilisha mapitio ya magazeti. Nimekuwa na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, nimekuwa na gazeti la Habari Leo, Gwiji la Habari, Jamvi la Habari na pia gazeti la Bingwa linaloandika habari za kimichezo.
Na mimi ni kwa gazeti Mwananchi, ni kwa gazeti Mtanzania, Nipashe, na katika michezo ni kwa na gazeti Championi pamoja na Mwanaspoti.